Karibu tena katika Mandhari ya Wiki, awamu ya pili na ya mwisho, na tunajadili swala hili la siasa za ugatuzi. Leo tuko katika kaunti mbili, yani kaunti ya Kwale na kaunti ya Trans Nzoia. Bwana Bisau, kulikuwa na mambo kidogo ambayo alikuwa yanaenea kwamba huenda Eugene Wamalwa atakuja katika eneo hilo la Trans Nzoia baada ya zile kimbia kimbia za hapa Nairobi. Huogopi kwamba yuko Jubilee, we uko Jubilee, akija huenda kuharibika mambo?
Unajua ni demokrasia, kila mwana Kenya ana haki ya kusimama popote, kiti chochote.
Naam.
Kama waziri atakuja pia itakuwa ni sawa. Tutakutana kwenye nomination, akishinda nitamuunga mkono, nikishinda pia aniunge mkono. Lakini ninavyojua kule kwenye ground vile nimetengeneza mambo, wanavyosema kwa kimombo, it will not be a walk in the park. Waelewa? Ni vile ndugu yangu Zani hapa amesema kule kwao pia amejipanga. Kwa hivyo pia Trans Nzoia, mimi nimejipanga, nimefanya groundwork yangu na yeyote atakayekuja, kwa sababu ni demokrasia, kila mtu kuja asimame kiti chochote.
Naam. Naam. Na unatarajia ikiwa utachaguliwa utakaa muda gani? Utamaliza miaka 10 au miaka 5 kama Mandela unasema tosha kazi?
Kawaida nitaenda miaka 10 na mitano haiwezi kuwa mitano kwa sababu nina agenda ya kisawasawa.
Naam. Mbona si 5? Haitatosha.
Agenda yangu ile haijabadilika, na hiyo agenda najua nikiiweka vile ninavyosema au vile nimepanga, kawaida nitapiga zile miaka 10.
Naam. Bwana Zani, wewe umetuambia hapa kwamba miaka 5 inaweza kutosha, kwamba utatengeneza kampuni kadhaa na kadhalika. Hizi kampuni ambazo utakuwa unatengeneza unaweza kuwa ni za kukufaidisha baada ya kutoka kwa ugavana ama vipi?
Cha msingi ni watu wa Kwale. Pia mimi ni mtu wa Kwale, lakini cha msingi ni watu wenyewe wa Kwale wawe wametoka kutoka kwenye umaskini, at least wako na utajiri leo.
Naam.
Ukiangalia kama sasa gavana aliyoko, lile jambo ambalo analizungumza kama kielelezo cha sera zake ni basari. Sasa unajua tunasema ni masikitiko, babangu alisomeshwa mwishowe na basari in 1930 1940, karibu miaka 70 bado tunategemea basari peke yake. Ni kuonyesha hakuna maendeleo, yeah? Inatakikana sasa tuwe tumeenda to the next level ambayo wananchi sasa wana pesa za kutosha. Kama tumeuza samaki kwenye cooperative yetu ya samaki kule Vanga, wawe wana pesa za kulipia watoto wetu kwenda shule. Ikiwa ni kwenda dispensary, tuwe tuko na pesa. Si ati basari iondolewe, lakini inatakikana baada ya muda iwe mambo kama basari iwe si lazima, isipokuwa kwa watu kidogo kidogo. Lakini hapa mwanzo lazima tuongeze basari, maana kuna shida na zile pesa nyingi hatuzioni pale zinapoenda, zinafujwa. Na watu wengi wanazungumza habari ya basari Kwale. Basari Kwale ni 400 million, ni kama nusu bilioni, na kule tunapata bilioni 6 na sasa ile bilioni nusu bilioni moja ndo kila mtu anaiona.
Naam.
Zile 12 nusu ambazo zinapotea watu hawazioni, ni kama kupewa ng'ombe moja alafu kusherekea na 12 wameibiwa.
Naam.
Kwa hivyo ile mikakati ambayo inazungumza mimi itasaidia watu wote Kwale, na pia haitasaidia watu wa kabila moja. Maana ukijenga port kule Shimoni, na mimi nilipeleka wawekezaji kwa governor, ile port ikijengwa kila mtu atakuwa anafaidika, kazi watu watakuwa wanapata, wengine watajenga magodown, wengine watafanya clearing and forwarding kama vile ninavyofanya Kwale. Ukijenga Mwache River kule Kinango, na Mwache River ni project ambayo ilikuwa imeanzishwa na Coast Development Authority, ikawa imekufa siku za kina Professor Lugogo.
Naam.
Mimi ile concept paper nilimpelekea Bwana Raila Amolo Odinga, na ndo ikaanza tena pake Gumu akaja akafungua waziri 2012. Kwa hivyo ulikuwa nasikia kuna alipiga simu hapa, alikuwa anazungumza habari ya wengine tunazungumza mambo tukiingia hatutafanya. Mimi tayari sijaingia bado, ni kijana wa mkono wa chama, lakini tayari nafanya haya maneno.
Naam. Kuna nuno kutoka maeneo ya Marsabit. Halo.
Hamjambo.
Hatujambo, habari za Marsabit?
Marsabit ni kuzuri, ni njaa tu na ukame ndio natuumiza huko.
Pole baba.
Nimewasalimia viongozi watarajiwa na wewe bwana mtangazaji.
Nashukuru sana.
Swali langu kwa viongozi, ugatuzi, mimi kama mwananchi wa kawaida sijui mambo ya ugatuzi ni nini, kwa Kwa sababu ugatuzi mi naona ni ya wachache.
Naam.
Ugatuzi imekuja asilimia, wale wanajua mambo ya ugatuzi kwa asilimia 95 hawajui mambo ya ugatuzi.
Naam.
Asilimia 5 ndio wanajua mambo ya ugatuzi, kwa sababu viongozi na wa familia yao ndio wanajua mambo ya ugatuzi. Je, hii ugatuzi hii mi naona kama ni ubaguzi, si ugatuzi, naona kama ni ubaguzi.
Naam.
Swali la pili, nyinyi viongozi, na ni swali langu la mwisho, nyinyi viongozi ambaye mnatarajia kuwa viongozi, kwa sababu viongozi wanasimama mbele ya wananchi, saa nyinyi mnakaa pamoja, mnasikizana, baadaye mkitoka hamutakuwa na ile kiroho, mwanze kurushiana matamshi hii hivi, huyu hivi, inachochea wananchi. Ni vipi ninyi mtafanya haswa kama wa mheshimiwa ambaye unagombea, unatarajia kugombea Trans Nzoia? Trans Nzoia kuna kuwaga na vita, na mahali vita inatokeaga kawaida ni mwanasiasa ndio ule mchochea. Mkiwa nyinyi mkiwa pamoja mambo yenu mnapitisha mkiwa kitu kimoja, lakini mkienda mashinani kwa wananchi mnatumia yale matamshi ya chuki. Je, ni vipi wewe kama kiongozi wa Trans Nzoia unatarajia ni vipi utaleta amani katika kaunti ya Trans Nzoia, tusisikie hii mambo ya vita ambayo inaendelea? Wananchi wasiuane, wasichukiane, wapende, wawe kitu kimoja, na vile mna viongozi mnapitisha mambo yenu, nayo wananchi wa kawaida wapitishe mambo yao.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana. Ile swali ni lako la Trans Nzoia. Kumekuwa na zamani kidogo, mi kama mdogo, hayo maeneo ya Kobos kwanza huko kulikuwa na vita na kadhalika. Unafanyaje?
Okay. Kwanza kabla nifike pale, niruhusu tu niongelee mambo ya ndugu yangu amesema pale, pengine si ugatuzi ni upaguzi. Nafikiri kwanza tukipiga zile kura za mwaka 2013 wengi hawakujua mambo ya ugatuzi. Lakini raundi hii naona wananchi wameanza kuchanuka. Wameona umuhimu ya kazi ya ugavana.
Naam.
Na wengi wameanza kuelewa. Kwa mfano ukiangalia vitu kama zile bursaries wanaopata ni wachache. Na hiyo inaambatana vile ndugu yangu amesema, ni wachache wale magavana pengine na familia zao na wale wako karibu na magavana. Lakini mimi ninavyoona sehemu za Trans Nzoia kule, naona wananchi wamechanuka, wamefungua macho, wanajua umuhimu ya ugatuzi. Kwa hivyo kufuatana na hayo, najua watachagua viongozi kisawasawa wakijua umuhimu wa ugatuzi. Swali lake la pili, katika ajenda yangu namba 9 ni usawa, au kwa kimombo vile wanasema diversity, kuhakikisha kwamba kuna ile equal representation. Na ukiangalia Trans Nzoia nilivyosema pale awali, ni kama Kenya ndogo. Kunao makabila yote 42, ingawaje mimi husema 43, sababu kuna walemavu, lakini viongozi wengi wakumbuki walemavu, hasa kaunti ya Trans Nzoia. Kule walemavu hawana chao. Kwa hivyo katika mpangilio wangu kule Trans Nzoia, nimekuwa nikifanya zile kampeni zangu au nikiuza ajenda yangu, imekuwa ni kwamba nikisema katika serikali ya Kakai wa Bisau ya kaunti kutakuwa na nafasi ya kila mtu, ikiwemo wale wachache zaidi kwa namba. Kwa mfano Mcherengani, Msingweri, katika serikali ya Bisau wale lazima wawe na nafasi. Alafu kila jamii angaa tuone tutafanya vipi, isije kwamba jamii fulani kama ni wengi wale wawe nafasi zingine zote. Lazima tuhakikishe kila kabila iko na nafasi, na hiyo ndio imekuwa katika ile kampeni yangu. Ndio maana leo hii ukitembea Trans Nzoia unapata wote, si wa jamii yangu tu, jamii ya Mlembe, lakini wote wanasema afadhali tuende na Kakai wa Bisau. Na hiyo shida tumeiona kwa ule gavana aliyoko sasa, kwa sababu ukabila uko tele, ukiona ufisadi hivyo hivyo. Kwa hivyo katika hayo mambo na kufuatana na ajenda yangu namba 9 ile ya usawa, tutahakikisha kwamba Trans Nzoia hakuna malumbano, ili tukae pamoja kama jamii moja, kama Kenya ndogo.
Na umejitayarishaje Bwana Zani, kwa sababu hawa watu ambao wanawania ugavana kishaingia huko kunakuwa na mgongano pia na hawa wawakilishi wa wadi. Sasa inakuwaje? Maanake wakati huo inafika wakati kama usikizani nao, wanapeleka mswada alafu unaangushwa. Umejitayarisha vipi?
Kwanza kabla kujibu hapo ningegusia kwanza, kuna ndugu yangu alizungumza mambo ya ubaguzi.
Na ugatuzi hasa ilikuwa ni kuleta mambo mawili. Ilikuwa ni kuleta rasilimali na uongozi mashinani.
Naam.
Sasa pesa zishafika. Zimeletwa vile nilivyosema. Na baada ya kufika sasa, gavana tulimchagua sisi wenyewe. Wale wengine wote wako nafasi yao, lakini gavana ndio zaidi kugawanya ile keki ya kaunti. Kwa hivyo kuna kwengine kuna ubaguzi, na kama Kwale kuna ubaguzi kama vile ndugu yangu alivyosema. Wengine wana bahati yao na kule mambo yanaendelea kisawasawa, lakini kule kwenye ubaguzi ndo sisi tumejitokeza kumaliza ule ubaguzi, ndo Kwale kaunti yote iwe na nafasi katika ule ugawanyaji wa ile bilioni 6.
Wa rasilimali. Naam.
Na zaidi ya hapo sasa pia unajua ugatuzi ilikuwa ni level 1. Sisi tukiwa upande wa mrengo wa CORD tulileta kwa Wakenya, ambayo tulikuwa tunasema tunataka ile asilimia ya mapato ambayo inakuja kwenye kaunti iongezeke kutoka 15 kwenda 45, yani kuongezwa mara tatu. Kwa hivyo tunasema zile bilioni 6 Kwale tulikuwa tunataka ziwe 18, na sijui Trans Nzoia zilikuwa zitakuwa ngapi. Kwa hivyo wale ambao bado pengine ule ugatuzi haujaona vizuri, kwa sababu basari pengine alikuwa anapata mtoto mmoja badala ya watoto watatu.
Ndio nilisema mnapenda pesa nyinyi, lakini sawa.
Serikali ikiingia ya CORD, ya ODM, ya NASA, zile pesa kwa Kenya itakuwa automatic, itafanyika, na wale ambao hawajaona ule ugatuzi kisawasawa wataona.
Naam. Naam.
Alafu kirudi upande wangu sasa, hili swali la pili.
Naam. Kabla hujaendelea, wacha tupate simu ya Noel, pengine utajibu kwa pamoja.
Yes.
Noel kutoka Nairobi, hello.
Yeah, halo.
Salama, habari za leo?
Salama.
Unasemaje kuhusiana na mjadala huu wa ugatuzi na siasa za ugatuzi kwa jumla nchini Kenya?
Nilikuwa naonelea katika hii serikali ya county government
Naam.
kuwa na jicho pevu sana sana magavana wakiingia. Halo, magavana wakiingia katika uongozi wanafanya mambo yao kivyao, kama wanasema tumetenga pesa ya barabara kama shilingi kama milioni 5 kwa kutengeneza barabara, lakini hatuna hiyo jicho pevu ya kufuatilia kweli hizo pesa kweli tumika kiasi vile zinasema.
Endelea, endelea. Naam, kidogo kuna matatizo ya mawasiliano, lakini nilichopata ni kwamba anazungumza kuhusiana na zile fedha ambazo zimetengewa miradi na wakati mwingine fedha nyingi sana. Ni magavana kujipenda ama namna gani? Na nyinyi ikiwa mtachaguliwa, kuna tofauti gani kwamba nyinyi hamtakuwa mkiweka bei ya vitu juu kwa manufaa yenu wenyewe?
Okay. Kwanza nafikiri ila shida imekuwepo katika ile kuanzisha kwa ugatuzi. Magavana wengi walichukua watu wengi waliowafanyia siasa kwa mfano, wakawapatia zile kazi bila kuangalia kama wamehitimu ama hawajahitimu. Utaangalia sehemu kama ya procurement kwa mfano, kule kwenye finance, hata pale mambo ya kuandika kazi, human resource. Kulikuwa ni una kazi wewe, umekuwa na mimi wakati huo tukipiga kampeni, chukua kazi. Na hiyo ikaharibu.
Naam.
Ukapata katika ile hali kwa mfano, utapata kama Trans Nzoia, utapata kama contractor watano wanauliza walipwe kwa barabara fulani. Unaulizwa ni yupi aliyefanya kazi kati yenu, haijulikani ni yupi. Na ukiangalia pia ile kazi si kazi ya kisawasawa. Mabarabara kwa mfano, kumekuwa na shida mingi. Kwa hivyo hiyo pia lazima iangaliwe. Na najua sisi wale tunataka kuingia sasa, kuna mengi tumeona. Kuna hiyo ubaguzi kwa mfano, kuna hiyo ufisadi, kuna hiyo vitu kupeleka bei juu. Hiyo tunajua sisi tukifika pale tumeona yale yamekuwa yakifanyika. Na napoona makosa na unaingia pale, najua utaepuka yale makosa.
Naam. Bwana Zani, huu ulafi ambao unaendelezwa na watu wanaotaka ugavana na pamoja na pengine magavana, wewe unafikiria utakuwa tofauti kidogo ukiingia?
Unajua kwanza ndugu yangu pia amezungumza hilo jambo. Watu wengi hawakujua kazi ya ugavana ni nini, na hawakujua yale majukumu, na hawakujua pia kwamba wakati huu ndo wakati wao wa kuokolewa. Kwa hivyo wakati huu, hii siasa hii, wale magavana wataingia, itakuwa watu wanajua ukikaa huyu utaokoka, ukikaa huyu utaanguka. Yeah? Kwa sababu nitatoa kama huko kwetu Kwale, mambo ya kulikuwa na county ball games ya, na unakuta bairo zilinunuliwa 800 shilingi 800 kwa bairo moja. Yeah?
Pengine inaandika mwaka mzima, sio?
Au miaka.
Sasa wananchi wafikiri hivyo, na hizo ni pesa zetu.
Maana zile pesa zinatoka kutoka huku Nairobi, ya kutoka Treasury, ni pesa zile tunakata ushuru tukinunua mafuta taa, tukinunua maziwa, kwa hivyo ni pesa zetu, ya. Kwa hivyo tunasikitika tukiona mambo kama yale.
Lakini kabla hujaendelea, kuna hizi asasi ambazo zinahusika na mambo hayo ya ukaguzi wa vitu kama hivi vikifanyika. Je, nyinyi mmewahi peleka malalamishi kwa mfano kwa hizi taasisi ambazo zinahusika?
Actually ukiangalia Public Accounts Committee ya Kwale imezungumza sana juu ya haya maneno, na ukiangalia pia Anti-Corruption Authority yenyewe imesema ilipofika mwaka jana kulikuwa na kesi 42 ambazo zilikuwa zimehusisha gavana wetu wa Kwale upande wa ufisadi, yeah.
Naam.
Kuna fence kama Maji Moto ambayo ilikuwa ililipiwa karibu milioni 15. Milioni 15 ni basari ya wodi mbili, yeah. Na ilijengwa na baada ya kujengwa mwezi mmoja imeanguka, ambayo ni kuonyesha wale walipewa kandarasi walikuwa hajui ile kazi.
Naam.
Kuna Kwale Town, kuna parking, ile parking ya Kwale Town. Huu ni mwaka wa 4, bei imeongezeka karibu mara 3 na hatuoni mazao. Na kwa nini nasema haya maneno? Watu sasa wameanza kujua ukichagua mtu fulani pengine mambo yatakuwa hivi. Kwa hivyo wakati huu lazima wananchi, na si ugavana peke yake, lazima wananchi wenyewe wachague wale viongozi ambao watawasongesha mbele, kuanzia juu kutoka uraisi mpaka MCA.
Mpaka chini.
Msipofanya hivyo wananchi, kesho msitulaumu.
Katika maneno ya kumalizia, Bwana Bisau, unasemaje? Manake muda ndio umekwenda.
Kwa kugusia tu, nakubaliana na ndugu yangu hapa Zani, Trans Nzoia vile vile. Stage kajengwa, bei imeenda juu kuanzia milioni karibu 129 imeenda karibu sasa inafika milioni 400. Kukawa na hospitali moja ikanunuliwa karibu milioni 26, haikupita wiki ikauziwa kaunti milioni 186. Si ufisadi huo? Ukiangalia pia hamna utu, kina mama wale mama mboga nyanya zao zinakanyagwa, wahamishi kwa njia ya kisawasawa. Ukirudi hivi michezo leo hii ukiangalia katika ligi ya taifa, katika tuseme karibu 70% za timu kuna mchezaji kutoka Trans Nzoia. Lakini ukiangalia stadium yetu kukatupwa pesa pale, ilikuwa ufisadi. Kapakwa rangi nje, ile ukoloni, ile ukuta ilijengwa na mkoloni. Kwa hivyo shida nyingi kabisa katika kule Trans Nzoia. Lakini ile kitu ningependa kuambia wana Trans Nzoia, sisi mimi niko tayari kuwafanyia kazi, tufanye kazi pamoja, na nimefurahi Trans Nzoia wengi wamekataa mambo ya ukabila. Pili, pia Trans Nzoia sisi tumeona ile maendeleo serikali ya Jubilee imefanya. Kuna ile bull station wanafanyia pale, inaambatana na ajenda yangu namba 1, mambo ya ukulima wa kisasa. Hospitali pia kuna vifaa vya kisasa vimeletwa na serikali ya kitaifa, lakini shida imekuwa ni mambo ya madawa. Kwa mfano leo hii kuna vile vifaa lakini madawa hamna.
Naam.
Kwa hivyo tungependa pia tuangalie, tuseme pia kama mtu amefanya kitu vizuri pia tuseme amekifanya. Vile serikali ya Jubilee ya kitaifa imefanya hivyo. Haya, mwezi ujao rais mwenyewe
Katika kumalizia, manake ni sekunde kama 10 hivi.
muda. Okay. Kwa hivyo kumalizia, kilimo tutakuza kama ajenda yangu namba 1. Pili, kuna mambo ya masomo. Kila mtoto mwerevu kutoka jamii maskini atafata nafasi katika serikali ya Bisau kufanya. Ile mambo tunaona sasa ujeuri wa mambo ya basari tutaondoa. Tutatafuta pia masoko kwa mahindi yetu tukifanya hiyo ukulima. Mambo ya afya tutaangalia, mambo ya usalama itakuwa ni kipaumbele, na mambo na usawa pia.
Na usawa ulivyosema.
Alafu mambo ya ufisadi hiyo tutatoa. Mambo ya kupewa rushwa katika serikali ya Bisau kwa kaunti hiyo tutaondoa.
Naam. Malizia sekunde 30.
Kwanza pesa zile zinazoingia Kwale ni bilioni 6. Sisi tunasema tunataka serikali kutoka juu, rais iwe ni Raila, ndo zile kwa Kenya ifanyike ziwe bilioni 18.
Naam.
Zikiwa 18 nitaweza kutumikia watu wa Kwale zaidi. Tutakuwa tunaweza kufanya mambo ya cooperative, tutaweza kuzindua KICC pale Diani iwe ndio convention center.
Naam.
Upande wa Shimoni kule na upande wa Vanga kuna hiyo Umba River ambayo ni irrigation scheme, iko na maji pale, iko na uvuvi, iko na tourism, iko Mwache River pia tunaweza kuianza ambayo inaweza kusupply maji kwa karibu watu milioni 2 Mombasa nzima na Kwale. Kwa hivyo kuna miradi mingi, bora zile pesa zije ziongezeke, alafu zaidi ya hayo yote uchague Gavana kama Nicholas Zani ambaye ile kazi anaielewa, maana mimi mhandisi, hii budget nyingi kwa inafanywa ni mambo ya ujenzi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi pale nitatengeneza mambo na mambo yatakuwa sawa.
Utatengeneza mambo, sio? Naam, asante sana.
Lakini kumalizia, lazima pia mchague MCAs wa kisawasawa ambaye hata kwa bahati mbaya mimi nikijaribu kwenda hivi na hivi wataniingiza laini. Asante.
Naam, asante sana. Ni majadiliano ambayo yamenoga. Tumekuwa tunazungumzia suala zima la siasa za ugatuzi. Tumekuwa na Bwana Nicholas Zani kutoka katika kaunti ya Kwale na anasema atagombea katika kiti cha ODM. Na huko katika Trans Nzoia tumekuwa na Bwana Bisau Kakai ambaye amesema atatafuta nafasi hiyo kutoka kwa wananchi kwa tikiti ya chama cha Jubilee wakati ukifika. Mimi ni Paul Nabiso, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kinaletwa na Francis Mtalaki ambaye anafanyia makala hayo huko Mombasa. Asante sana.